Kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini kikubwa ni kwamba miradi mbalimbali inayotekelezwa ipo katika mitaa, ipo katika vitongoji, ipo katika kata. Kwa hiyo hii tunaamini kabisa kwamba mafanikio yaliyopatikana yalijenga imani kwa wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Sababu ya pili ni maandalizi. Tunaamini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunajua kwamba kutakuwa na uchaguzi na tulikuwa na maandalizi ya kutosha. Kwanza, Chama cha Mapinduzi kilifanya tathmini ya viongozi waliopo katika mitaa, viongozi waliopo katika vijiji, viongozi waliopo katika vitongoji. Kwa hiyo kila maeneo, kila wilaya iliwafanyia tathmini viongozi walioko madarakani, lakini na kutambua changamoto na maoni ya wananchi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakikukosea kuteua wagombea safi ambao wanakubalika, na ndiyo imekuwa siri ya ushindi, kwa maana tulishafanya tathmini ya hali ya kisiasa katika vijiji, katika kila wilaya, ili kukipa chama nafasi na wigo mpana wa kuweza kuteua wagombea wanaokubalika. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tulifanya hivyo, lakini nyie ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya mashina, uchaguzi huu tuliuchukulia serious. Ushiriki wetu ulikuwa mkubwa, maandalizi ya kuwaandaa wananchi yalikuwa makubwa, na sisi tunaamini kabisa tulikuwa na maandalizi mazuri. Kwa hiyo sitarajii kwamba mtu akaja akahoji kwamba CCM imeshindaje, lakini nyie ni mashahidi, vyama vingine havikuwa na maandalizi ya kutosha. Vyama vingine havijaonekana kwa wananchi karibia miezi 7 zaidi ya maandamano. Kwa hiyo unakwenda kwenye uchaguzi, unakwenda kwa siku 3. Unamwona mwenyekiti wa taifa anaenda Ipinda, anaenda Songwe, anaenda Mbeya na kuamini kwamba uchaguzi ule umefanyika na unaweza kushinda. Itakuwa ni ya maajabu na ni kichekesho, lakini mnaona Chama cha Mapinduzi ambavyo sisi makao makuu sekretarieti imefanya ziara katika mikoa 20. Viongozi wa mikoa wamefanya ziara katika wilaya zao, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa matawi, mpaka kwa mabalozi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba changamoto ambao wameipata sasa hivi ni kwamba wenzetu hawakuwa wamejiandaa na maandalizi ya uchaguzi. Hilo ni wazi kabisa. Mimi nimefanya kampeni hapa Dar es Salaam siku 6, sikuona kiongozi yoyote wa kitaifa ameingia katika mkoa wa Dar es Salaam. Unategemea ushindi? Kwa hiyo mimi nilikuwepo na tamba tu hapa, sioni mtu yoyote, na nyie ni mashahidi. Kwa hiyo unategemea ushinde mitaa ya mkoa wa Dar es Salaam, utashindaje? Hamna kampeni, hamjaandaa watu, na ndio maana Dar es Salaam mimi kama mlezi tumeshinda mitaa 563, tumepoteza mtaa mmoja kwa ACT Wazalendo huko Tandika. Kwa hiyo maandalizi pia ni sababu ya pili ya Chama cha Mapinduzi kwamba tulijipanga na tulijiandaa katika uchaguzi huu, na kwa bahati mbaya baadhi ya vyama na hasa washindani wetu safari hii kwa kweli hawakujiandaa. Tusitafute sababu nyingine yoyote, maandalizi hayakuwa mazuri. Sababu ya tatu ni uratibu wa kampeni zetu. Tumezifanya kisayansi, kuanzia uzinduzi kuja kwenye kufunga, uratibu na ushirikishwaji wa viongozi wa chama na jumuiya zake kuanzia ngazi ya taifa mpaka katika ngazi za mashina. Kwa hiyo uratibu wetu wa kampeni, na nyinyi ni mashahidi kwamba mliona Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa serious katika uchaguzi huu, kupeleka wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu katika mikoa mbalimbali, lakini pia na ufungaji wake, lakini pia na ushiriki wa viongozi wa mikoa na wilaya katika maeneo yao kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kimefanya vizuri. Na ndio maana mnaweza mkaona uratibu wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi na hawa ambao walikuwa hawajajiandaa ni tofauti kabisa.
Sababu ya nne tunayoiona ushindi wa Chama cha Mapinduzi umechangiwa vizuri na migogoro ya vyama vya siasa. Wanasema adui yako muombee njaa. Kwa hiyo ni wazi kwamba migogoro katika vyama vya siasa imeipa nafasi Chama cha Mapinduzi kuweza kushinda uchaguzi huu, na nyie ni mashahidi kwamba wapinzani wetu kwa muda huu wanapitia wakati mgumu, mgogoro ndani ya chama chao, na nyie ni mashahidi. Huwezi ukapata ushindi kwa matukio yaliyotokea Arusha. Wiki hiyo hiyo mnagombana, mnapigana, mnarushiana makofi, makonde, halafu ufanikiwe kushinda serikali ya mtaa katika mkoa wa Arusha. Nyie mtakuwa ni mashahidi, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo mgogoro ndani ya chama chao imesababisha CCM kutumia fursa hiyo na kuweza kushinda uchaguzi. Na wananchi hawa ni waelewa, ni kwamba wanaamini chama imara, na ndio maana wamekipa nafasi Chama cha Mapinduzi. Wameona hawezi kupoteza muda, kwa sababu mitandao ya kijamii ipo, kila kitu kiko wazi, watu wanazimiana taa, watu wanatukanana, watu wanapigana, halafu wiki hiyo hiyo utegemee upate mitaa, itakuwa ni jambo la ajabu. Nyie mmeshuhudia namna ambavyo viongozi wa kwao wa kitaifa walivyogawanyika, mmoja anasema hiki, mmoja anasema hiki, mmoja hajajiandikisha, mmoja kajiandikisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba chama hiki kwa kweli safari hakujipanga. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimeonyesha demokrasia kuanzia ndani ya chama chenyewe, na wenzetu wameonyesha namna demokrasia kwao imekuwa msamiati. Tuhuma wanatuhumiana wenyewe. Ukiangalia kule Arusha, ukiangalia ndani ya uchaguzi wao, tuhuma za watu kukaa kwa muda mrefu katika uongozi, ubabe na kila kitu. Hii yote inawafikia wananchi, na wananchi wanafika mahali pa kuchagua chama kilichotulia, chama ambacho kiko imara, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo kwa kweli kama nilizoziainisha zimekipa ushindi Chama cha Mapinduzi, na mimi niwaombe tu kwamba tunaendelea kujenga hivi vyama, waendelee kuvumiliana, waendelee kutengeneza umoja. Hamuwezi kushinda kama mna mgogoro, hamuwezi kushinda kama hamko pamoja. Niliwasikia wakati wanaanza, walianza vizuri kuambizana kwamba kila sehemu tutasimamisha wagombea wetu katika kitongoji, katika kijiji, katika mtaa, lakini baadaye nikaona wenyewe wamekiri kwamba hawana uwezo huo, lakini pia kampeni zao, namna ambavyo wafanya maandalizi haya, ndio mavuno ambayo unapata. Kwa hiyo usitegemee kama hujawekeza katika maandalizi, hujawekeza katika kampeni, hujawekeza katika kuunganisha watu, katika kuhamasisha watu, katika ushirikishaji wa watu, huwezi katika siasa ukaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mambo muhimu ambayo tumeyaona na kubwa, Chama cha Mapinduzi pamoja na ushindi huu, naomba ingie katika rekodi kwamba na sisi kuna mitaa na vijiji na vitongoji tunavyo kwa miaka yote, lakini tumeshindwa. Hivyo hivyo chache, lakini vipo vya CCM ambavyo tumeshindwa na tumekuwa katika uongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio sawa kulalamika, umevuna hicho ulichopanda, lakini pia hata CCM tungetamani sana vile ambavyo tumevipoteza navyo vio vya kwetu. Matokeo yote yametolewa na Mheshimiwa Waziri na mmeona vijiji ambavyo na wenyewe wamepata. Vijiji vingi katika hivyo vilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tumekubali ni demokrasia na lazima tuendelee kufanya kazi. Hiki ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni kufanya harakati, ujenzi wa chama, lakini na kutoa matumaini kwa wananchi ili muendelee kuchaguliwa zaidi. CCM katika hili haijaacha, na malengo ya chama cha siasa ni kushinda uchaguzi, na ndio maana tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapoahidi tunatekeleza. Maendeleo yanayofanyika yanaonekana, na mimi niseme Tunakosea sana hii dhana ya kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Naomba nirudie, tunakosea sana dhana ya uchaguzi unapofanyika kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Hiyo ni dhana potofu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinachaguliwa na wananchi, hakijiweki chenyewe madarakani. Ni wananchi ndio wanaoamini, wanakiamini hicho chama. Sasa ikionekana tu kwamba demokrasia pale ambapo CCM inapoteza kwa wingi, basi naambia hii ndio demokrasia. Lakini CCM ikishinda, hiyo sio demokrasia. Mnaeleza kasoro mbalimbali nyingi na nini kupotosha. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, Watanzania ni watu waelewa. CCM inabebwa na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania ni waelewa. Kampeni hazifanyiki mitandaoni. Kwa hiyo ukija na mifano yako, SWAPO si huko Botswana wameanguka, sawa. South Africa sijui sasa hivi wameanguka, sawa. CCM ni chama ambacho kinajifunza, kinakwenda na wakati. Kwa hiyo sisi tunaamini uhalali wetu unategemea wananchi, uhalali wetu, kukubalika kwetu kunategemea na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM na serikali yake ikifanya hovyo, imani hiyo ikapotea kwa wananchi, inao uwezo wa kuendelea kupoteza. Lakini tunafanya kila jitihada kujitofautisha na vyama vingine. Tunao dhamana, na hiyo dhamana tumesimamia na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu. Kwa hiyo mnaendelea kusubiri kwamba demokrasia ya kweli ni pale tu CCM itakapoanguka, sisi tutafanya jitihada za kuhakikisha tunakonga nyoyo za Watanzania waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kuwafanyia kazi, kuahidi na kutekeleza kile mlichoahidi, kutatua changamoto mbalimbali zilizopo, miradi mikubwa inayofanyika wananchi wanaona. Tulikuwa na shida ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere limetekelezwa, SGR leo hata wapinzani wanajificha ficha, wanakuta wamepanda SGR, walipinga. Ndege zinaonekana, tunarahisisha usafiri na wenyewe wanazitumia na Watanzania wanaona. Kwa hiyo mwisho yote Tanzania hii utasafiri na SGR paka Kigoma, utasafiri paka Mwanza na maeneo mengine, wananchi wanaona. Hiyo ni dhamana ya Chama cha Mapinduzi iliyopewa. Mahospitali, vituo vya afya, madarasa. Angalia Dar es Salaam inavyochimbwa kuhusu mwendokasi, ni mambo yanayoonekana. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kujenga imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo nilitaka pia niliseme, lakini pia tunatambua kwamba zipo changamoto.